Okay, sijawahi kuwa judge lakini mimi mwenyewe tayari nje na BSS ni judge kwa sababu niko na experience ya kusimamia vijana mbalimbali, nisha kusimamia bendi ya Kudo. Kwa unavyomchagua msanii unakuwa judge. Kwa nimesha kusimamia, nimesha kutoa bendi, kutengeneza bendi inaitwa Malaika Music Band. Nafikiri unaelewa ninachokisema. Ina maana tayari mimi ni judge kwa sababu mimi ndo naenda kuchagua wasanii na kuwatengeneza wakajulikana. Kwa hiyo tayari mimi ni tayari na uzoefu wa hii kazi. Kazi yetu imetuleta hapa ni kazi ya muziki. Kwa hiyo kwenye sekta la muziki naelewa vizuri nini maana muziki, nini maana kijana mwenye talent, kwa hiyo na uzoefu wa kuelewa. So sema tu niko excited, niko na furaha sana kuwa judge mpya ndani ya msimu wa 11 wa BSS. Na furaha sana kwa sababu kuna kitu nataka nigundue, kuna kitu naitaka pia kujifunza, kuna kitu pale niko excited kuona vijana ambao ni talent wanavyokuja pale nini, hivyo yani.
Sawa, unaenda kukutana na watu ambao hujawahi kukutana nao, unaenda kukutana na vijana ambao haukufikiria kukutana nao. Unawaambia nini sasa hivi washiriki wote, hasa wa mikoa yote? Najua mmeanza Mbeya hapa.
Okay, mikoa tumeanza Mbeya, wiki ijayo tutakuwa Arusha, tunaenda Mwanza, tunaenda Dodoma, tutamalizia Dar. Kwa kitu ambacho naweza kusema kwamba washiriki, nawaomba wasiwe na hofu, naomba waondoe uoga. Kuna kitu uoga kwenye sanaa ipo sana, hata kwa wasanii wakubwa wengi unaona anaweza kuwa anaenda kwenye show, kabla kupanda kwenye stage anakuwa na kaoga fulani hivi, paka boost kwanza kitu fulani muondoe aibu. Umeona? Kwa kitu tawaomba kwamba wasiwe na hofu, kwa sababu ni chance ambao itafanya wapite au wasipite. Kwa uoga wako inaweza kukupunguzia talent yako ikaonekana mbele za watu. Ukiingiza tu uoga kidogo utapoteza confidence ya performance, hata sauti yako inaweza kapoteza, inaweza kapotea, inaweza ikashuka kiwango. Unajua ukiweka hofu, ukiwa na uoga, kiwango cha vocal pia unashuka. Kuna sehemu nyingine huwezi kuwa free kupanda, kuchezea sauti, lakini ukiwa na uoga utakuwa na una confidence hapa naweza nikakosea. Umeona? Wawe na wewe usiwe na hofu, wajiachie, wawe free kabisa. Na pia naambia hivi, mimi niko hapa kwa ajili, niko upande wa washiriki. Mimi sipo sana upande wa majaji. Mimi niko upande wa kuwatetea washiriki. Najua mwisho siku mshindi anapatikana mmoja. Utakuta pia kwenye top 5 kuna wakali wengine, lakini bado mwisho siku atapatikana mshindi mmoja. Mimi ni kijana ambao nimetoka huko chini na mpaka nimefika hapa, nimepitia vitu vingi. Kwa hiyo talent, mi kwangu vijana wenye talent pia nawathamini sana. Nakutana na message nyingi sana kutomba bro nisaidie na talent. Nafikiri huu ni wakati ambao nitachagua vijana pia ambao naweza kafanya nao kazi. Watakaopita ni wachache, ni moja, atakayepatikana mshindi ni moja, lakini utakuta kuna ile top 10 kuna wakali bado. Kama watakuwa serious, mimi niko tayari kuwasaidia wale wengine watapita kwenye top 10. Nikigundua kama kuna vijana ambao wanaweza, kama watakuwa tayari, mimi na bendi, nina studio, naweza nikatengeneza kundi mpya kwa sababu na experience na uzoefu ya kutengeneza kitu na nikapeleka mbele za watu wakaeleweka. Kwa watakao atakayepatikana inshallah. Watakaobaki pia pale mimi nikiwagundua wawili watatu wana talent nitaweza kudeal nao kama watakuwa tayari. Kama watakuwa tayari mimi nitaweza kudeal nao, tusaidiane vitu viwili vitatu kuhusu mambo ya muziki.